Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Tangazo la Dr. William Ruto kuwa rais mteule wa Jamhuri ya Kenya liliweza kupokewa na hisia tofauti. Wafuasi wake kote nchini wako katika hali ya kusherehekea, huku wapinzani wake wakiweza kuelekea mahakamani ili kuhoji ushindi wake kwenye kura. Kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na Capital News, kesi mpya imewasilishwa katika kitengo cha katiba katika mahakama ya juu ikitaka ushauri wa mahakama kuhusu uamuzi wa mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati kumtangaza William Ruto kama rais mteule. Walalamishi hao watatu wanataka tafsiri ya mahakama iwapo ni mwenyekiti wa IEBC pekee ndiye aliye na mamlaka ya kumtangaza mgombeaji kuwa rais mteule. Hata hivyo, waliweza kuteta kwamba fomu ya 34D au cheti alichopewa Dr. William Ruto naye Wafula Chebukati bado ni halali isipokuwa mahakama kuu ifanye uamuzi wa kinyume. Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya na walalamishi wengine wengi waliweza kufika mahakamani ili kupinga ushindi wake Ruto kwenye kura. Haya basi, ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.